Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siku moja mfalme alimuuliza waziri wake na mshauri wake, kasema, Mwenyezi Mungu amenipa neema. Kwanza, neema ya kwanza amenipa kwamba ni mtawala wa nchi. Pili, amenipa neema ya mali. Tatu, nikaanza nikavimiliki vitu chungu nzima, wafanyakazi na watumwa, lakini sina furaha. Nikimtizama mfanyakazi wangu mmoja katika wafanyakazi wangu kwenye palace au kwenye hii kasr, ana furaha kubwa sana. Kwa nini? Waziri alitazama chini akashindwa kumjibu. Mshauri wa mfalme akamjibu mfalme akamwambia, nitakuomba umpe huyu ambaye unasema mwenye furaha katika wafanyakazi wako, mpe hii zawadi kama ifuatavyo. Akamwambia, mpe zawadi ya dinari 100. Andika kwenye bahasha kwamba pokea zawadi kutoka kwa mfalme dinari 100. Ndani ya bahasha weka dinari 99. Mfalme akachukua ule ushauri, akamtuma mfanyakazi wake akampelekea yule maskini ambaye anafanya kazi kwenye palace ya mfalme. Alivyopewa, alimwendea nyumbani kwake, akagonga mlango, akampa ile bahasha kwamba bahasha hii imetoka kwa mfalme. Akafurahi sana kufungua, ikiandikwa kwamba pokea zawadi kutoka kwa mfalme dinari 100. Akahesabu zile pesa akazikuta ziko dinari 100, ziko 99. Akaanza kutafuta nyumba nzima usiku mzima, akatoa viti, akatoa meza, akavuruga kila kitu, anatafuta ile dinari moja, akishirikiana na mkewe na watoto wake. Hawakuipata ndani ya nyumba. Wakatoka mpaka nje, wakatafuta vile vile, hawakuipata mpaka kuingia alfajiri. Kuingia alfajiri ikawa amepitwa na salati alfajr na amekwenda kazini amechelewa. Mfalme akamwambia, mbona leo nakuona huna dhiki, huna furaha? Akamwambia, kuna kitu kimeniudhi mfalme. Akasema, mbona nakuona kama si kawaida yako? Akamwambia, kuna kitu kimeniudhi tu, kimenishughulisha sana. Mwisho mfalme akamuuliza, je, ni dinari moja ambayo ilipoteza? Akamwambia, ndiyo mfalme, umejua vipi? Asema, la, nakuuliza tu. Akamjibu yule maskini kwamba mfalme, bahasha ulioniletea ilikuwa imeandikwa dinari 100, lakini nilivyozipokea zilikuwa dinari 99. Kwa kuona ile dinari moja ni kubwa sana, nikatafuta nyumba nzima, nje ndani, usiku mzima, sikupata usingizi wa kulala mimi wala mke wangu wala watoto wangu. Ikawa ni kazi kubwa kuitafuta ile dinari moja tu, na mwisho wake nikachelewa kusali, na mwisho wake nimekuja kazini kichwa kinaniuma, nimeshindwa hata kushughulika na kazi zangu kama kawaida. Ndugu yangu Muislamu, nataka tujifundishe kwenye hiyo methali kama hii kwamba Mwenyezi Mungu ametupa vitu 99 tunavimiliki, tunavyo mikononi mwetu. Katupa afya, katupa uzima, katupa kazi, katupa kila kitu, lakini kitu kimoja tu kinataka kitatuudhi, kikatufanya sisi tukakosa na fahamu, tukakosa na raha katika maisha yetu, tukawa tunaenda mbio. Tunatakiwa tutoe shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huu ni mfano kwa mfalme kwamba binadamu anapopewa mali anajishughulisha sana na anaiacha hata dunia, anaiacha hata akhira yake. Isiwe ni mali ndio sababu ya sisi tukaikosa akhira. Tukumbuke kwamba walal akhiratu khairu laka min alula wala sawfa yu'tika rabbuka fatardha. Mwenyezi Mungu inshallah atatupa sote na tutaridhika. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe duniani, atupe kesho akhira, lakini mtihani wa dunia isiwe ndio kiwango cha kesho tukapata mtihani mzito zaidi tukaikosa akhira yetu. Tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie pepo Jannat Firdaus al-A'la. Huu ni ujumbe wa leo Ijumaa, na kutakia kila siku njema. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.